Naam, karibu katika Mizani, kipindi ambacho hukujia siku na saa kama ya leo, tukijadili na kunoa mbongo na kuleta fikra katika masuala ambayo yataibua chachu katika maendeleo kwenye taifa la Tanzania, jamii, Afrika na hata nje ya mipaka. Tunajadili mada mbalimbali hapa na kuleta fikra ambazo zitachochea mjadala na kuleta matokeo chanya katika maendeleo ya taifa la Tanzania na kujenga jamii bora kile itwapo leo. Mimi ni Amini Anthony Mgeni kwa niaba ya Daktari Ayubu Rioba Chacha na kukaribisha hii leo. Alipaswa awepo hapa lakini majukumu yamekuwa mengi na tumeshika kijiti katika kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba mambo yanaendelea mbele. Leo tunazungumza swala muhimu sana na pengine si mara ya kwanza katika kipindi cha Mizani kulizungumza, lakini ni swala ambalo linazungumzwa na umuhimu wa mabadiliko ya sayansi na teknolojia na mageuzi yanayotokea, basi yanakuja na mambo yake, na mambo yenyewe ni kuhakikisha kwamba taarifa zako na binafsi zinakuwa salama, na licha tu ya kuwa salama, basi kuna kuwa na taasisi ambayo inasimamia hiyo. Leo tutazungumza ulinzi wa taarifa binafsi, na Tanzania iliandika historia mapema mwaka huu kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuzindua Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Na unapozungumza ulinzi wa taarifa binafsi, wengi zinakuja taswira ya changamoto ambazo zimejitokeza. Na ukizungumza ulinzi wa taarifa binafsi, wengi hukumbuka visa na mikasa. Lakini ulinzi wa taarifa binafsi ni jambo ambalo lina matokeo chanya na lina mambo chanya ndani yake. Pamoja na hayo, leo tutapanua fikra na kuyazungumza haya. Ni muda sasa tangu tume hii imezinduliwa rasmi na imeanza kazi. Ilianza kabla hapo uzinduzi rasmi ukafanyika, lakini imekuwa na wajibu mpana. Mwezi Mei mwaka huu tulikuwa na mjadala hapa hapa tukizungumza, na mjadala huo ulienda katika mitandao ya kijamii na mijadala, watu wakajadili kwamba pengine hichi ninachokifanya ni kinyume na taratibu, sheria itakuwaje. Basi leo tutayazungumza hayo kwa kina. Tutapata tathmini ya kwamba tangu mkakati wa elimu umeanza mpaka sasa mambo yakoje, na tutayafahamu hayo. Studioni hapa tunaye Daktari Emmanuel Lameck Mkilia, yeye ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi PDPC. Karibu sana daktari.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam. Sambamba naye tunaye Steven Wangwe, yeye ni mkurugenzi wa usajili na uzingatiaji kutoka tume hii ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Wangwe, karibu sana.
Asante sana.
Sambamba naye tuna mgeni mwenyeji kwa taaluma, lakini pia hata TBC ni mwenyeji, Innocent Mungi, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Yeye ni mkurugenzi wa yeye ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na huenda labda tunatabiri haya inaweza akatokea ukurugenzi. Maanake ulimi hauna mfupa. Tutajadili haya kwa umuhimu wake na namna ambavyo tume hii imeanza kazi na umuhimu. Mkurugenzi mkuu, tuanze kwako. Najua miezi kadhaa tulikuwa hapa, mlitoa ahadi ya kuzunguka nchi nzima kutoa elimu, lakini pia kuwafanya Watanzania waelewe mkakati wa tume na ugeni wake, lakini pia hapo baadaye tutazungumza wakati Mheshimiwa Rais anazindua aliwapa maagizo maalum, tutatathmini kwamba kwa namna gani imetekelezwa. Lakini kwanza tutupe tathmini. Najua hata ofisi na wafanyakazi mlikuwa na mkakati wa kuwaongeza. Karibu tuanzie hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kama ulivyosema ni kweli tume ilianza kufanya kazi mwaka jana Mei 1, na ambapo ndo tulianza kuijenga tume.
Naam.
Na tarehe 3 April mwezi wa April mwaka huu tume yetu ilizinduliwa rasmi na ikiwa ni pamoja na mifumo na tukaanza utekelezaji wa sheria.
Naam.
Kimsingi tulivyokuwa tumeanza, tulianza kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maeneo ya kuzingatia.
Naam.
Mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba taasisi nyingi kama sio zote ziwe zimejisajili kwenye tume kupitia kwenye mfumo wetu wa tume ifikapo au kabla ya tarehe 31 Disemba
Naam.
mwaka huu. Lakini jambo la pili lililosisitizwa ilikuwa ni swala la kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa umma vya kutosha.
Naam. Naam.
Lakini vile vile pia tulikuwa tuna Jambo lingine ambalo lilisisitizwa likiwa jambo la kuzingatia ni kwamba tume hii iwe iende kuchagiza uchumi wa kidigitali na isiwe kikwazo. Na nafikiri kwa kupitia elimu kwa umma malengo yetu makubwa tumekuwa tukiyatekeleza kwa kufanya hilo. Lakini kulikuwa kuna jambo lingine ambalo tume nayo na yenyewe inawajibika, ingawaje ilikuwa imeelekezwa ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wizara kuhakikisha kwamba mifumo yote ya TEHAMA inasomana kabla au ifikapo tarehe 31 mwezi wa Disemba mwaka huu.
Naam.
Lakini kwenye hilo pia tume sisi tulikuwa tuna jambo la kufanya. Wakati tulikuwa tunakuja na mrejesho huu, basi tumeona ni vyema mimi nikiwa naongoza timu yangu nimekuja na mkurugenzi wangu wa usajili na uzingatiaji wa sheria.
Naam.
Tutaweza kuonyesha mafanikio ambayo tumeshafanya na hatua tuliofikia, lakini pia tumekuja na mkuu wa mahusiano na mawasiliano wa tume yetu. Yeye alikuwa anasimamia zaidi jambo la elimu kwa umma.
Elimu kwa umma.
Lakini kwa nafasi yetu pia taweza kuelezea ni jinsi gani tumeshiriki katika kuhakikisha kwamba mifumo inasomana kama ilivyokuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais alipokuwa akizindua tume hii. Kwa kifupi naweza nikakwambia hivyo.
Swali fupi tu, tunakwenda ukitazama safari yetu ina mwendo.
Yes. Sana. Tunaenda vizuri sana.
Naam.
Yes.
Tutazungumza haya, asante kwa kutupa usuli huo tu. Bwana wangu, tuje kwako. Wewe angalau ndio kama vile umefungwa kengele kujaribu kuona usajili, lakini kuna ule uzingatiaji. Tupe tathmini, taasisi ziliagizwa kwamba ziwe zimejiandikisha na zoezi lenyewe liliwekwa katika mfumo wa hiari. Wakati fulani sheria ili ziwe za kiustaarabu wenyewe kiungwana ni inaanzia kwa yule ambaye anatakiwa kuisimamia, kwamba ajue kwamba anatakiwa kufanya bila kupigiwa kengele. Kwa namna gani hili mmefikia na linatoa matumaini kwa safari yenyewe?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda niseme tu swala la kusajili sio hiari. Inawezekana tu Mheshimiwa Rais kwa utashi wake alitumia lugha ya kirafiki, lakini ukisoma sheria kifungu cha 14 kinasema kwamba mtu au taasisi yoyote hapa nchini hataruhusiwa kukusanya au kuchakata taarifa za watu binafsi kama hajasajiliwa na tume. Ina maana kama hajasajiliwa na anafanya hivyo, anafanya hivyo kinyume na sheria. Kwa hiyo hilo ni la kwanza nalo. Lakini zoezi letu sisi lilianza pale tu ambapo kipenga kilipulizwa, Mheshimiwa Rais aliposema nendeni, sisi tukaenda. Mzee Mungi akaenda katika kutoa elimu kwa umma. Mimi na vijana wangu tukawa tumetengeneza mfumo. Tuna mfumo wa kielektroniki ambapo mtu hana haja ya kufika ofisini. Wewe tu unaingiza kwenye tovuti ya PDPC ambayo ni www.pdpc.go.tz, alafu mule kuna kitufe cha registration. Kibofya kile kitufe kinakupa mpaka sampuli ya barua, sababu kwanza anatakiwa ateuliwe yule afisa ulinzi wa taarifa DPO.
Naam.
Akishateuliwa yule afisa sasa kupitia akaunti yake ndio anaisajili taasisi.
Huyu sasa anatoka kwenye ile taasisi ambayo inajisajili kwenye tu.
Yes. Kwa hiyo anaisajili taasisi kwa niaba, na yule anakuwa appointed na mkuu wa taasisi.
Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa tumesha sajili taasisi takriban 1040.
1040.
Yes. Lakini ziko nyingine 300 ambazo ziko katika, maanake usajili na yenyewe ni mchakato, lakini sio mchakato ule wa mafomu, ni mchakato wa kimfumo.
Naam.
Kwa hiyo ziko zingine 300 ambazo tayari zimeshaingia na ziko kwenye mchakato.
Kwa tathmini mnavyoona kwamba mwitikio wa watu na taasisi zenyewe, unaona matumaini?
Matumaini ni makubwa, lakini niwe mkweli kwamba taasisi nyingi ambazo zimekuwa zikijisajili kwa hiari ni zile binafsi, na zile ambazo zilianza mwanzo kabisa ni zile ambazo zinatoka kwenye sekta ya fedha na sekta ya mawasiliano. Lakini pia ukiangalia zenyewe zina taarifa nyingi sana.
Tuweke hapo Stephen Wangwe, hizo taasisi zipi? Maanake wengine wanaweza wakakaa wakajificha ficha tu kwa wajielewe. Taasisi zipi ambazo zinapaswa kujisajili na zipi zinazokusanya taarifa zipi zinapaswa kujisajili, ili angalau kutumia fursa hii wajue kwamba na sisi tunapaswa kujisajili.
Yes, asante. Swali zuri sana. Kwa mujibu wa sheria ni taasisi yoyote inayokusanya au kuchakata taarifa.
Naam.
Sasa na hizi taarifa sio taarifa tu ya kawaida, ni taarifa binafsi. Na taarifa binafsi labda tutofautishe na taarifa nyingine ili mtu ujue mimi nadili na taarifa binafsi. Taarifa binafsi ni ile taarifa inayomtambua mtu. Kwa Kiingereza wanasema personal identifiable information. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia maeneo ya malazi, hizi hotels, lodges na guest house. Ili ufike pale Kamin lazima utajaza form pale ili wajue fulani yuko chumba gani.
Utajiandikisha pale.
Sasa pale unavyojiandikisha pale, wakati unaingia pale ndio wanakusanya taarifa yako ili aweze kukuhudumia. Kwa hiyo unaona sasa hiyo kategori ya mataasisi hayo tayari ina maana ni wakusanyaji na wanatakiwa wasajiliwe. Lakini mwingine ni taasisi labda ameajiri watu wake hata kama ni wanne watano, ili awaajiri si anawapa mkataba. Lakini ili aweze kujua hawa ndo wanafaa kuajiriwa, lazima labda wataomba kazi, watawasilisha CV, zile taarifa za yule mtu watazikusanya, na wakishazikusanya watazichakata ili waone anatufaa huyu katika nafasi fulani. Kwa hiyo hilo zoezi lenyewe tu ni ukusanyaji na uchakataji kwa muktadha ama kwa makusudi ya biashara au hiyo mandate ya hiyo taasisi. Kwa hiyo taasisi yoyote ambayo aidha kwa mujibu wa sheria au kwa muktadha wa biashara yake, endapo tu itakuwa inahitaji kujihusianisha kwa vyovyote vile na taarifa za watu, basi hiyo inatakiwa isajiliwe.
Ina wajibu.
Yeah.
Bila shaka mtazamaji umekwisha sikia na kupata mapana yenyewe kwamba taasisi yoyote ambayo inakusanya taarifa binafsi za mtu inapaswa kujiandikisha, na tume yenyewe kazi yake ni kuhakikisha kwamba taarifa hizi binafsi zinakuwa salama, mtu anakuwa salama. Kama kutoka basi zifuate taratibu na sheria yenyewe inavyotaka. Ni dhana yenyewe ya tume yenyewe, na hii inaipa Tanzania mawanda mapana kwamba ni sehemu salama, na kama unavyojua teknolojia inakuwa, lakini kuna uwekezaji. Tutaligusa kwa upekee yanayoimbwa na Tanzania inakoelekea na umuhimu wa tume hii. Mungu, turudi kwako. Najua mlifunga safari, mmepita kwa wahariri, mmepita kwa viongozi wa dini, tumeona mmepita katika maeneo tofauti.
Ndio,
Tupe mchakato wa matokeo, namna ambavyo mmeifikisha elimu, Watanzania walivyoipokea, na hasa ile dhana mlioanza nayo kwamba ni elimu zaidi bila ile kuvutana vutana mwanzo.
ndio. Mshike mshike, ni kweli.
Karibu kwanza.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwanza kabisa katika moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa hilo la kutoa elimu kwa umma. Mheshimiwa Rais alisema dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi bado ni ngeni nchini mwetu, watu wengi hawaifahamu. Kwa hiyo alituagiza tuhakikishe kwamba kwanza tunatoa elimu kwa umma, watu wapate kuielewa na watu waweze kutekeleza ile sheria. Ili sheria iweze kutekelezwa, kuna haja ya watu wa kujua hiyo dhana yenyewe nzima ya ulinzi wa taarifa binafsi ni nini. Sisi kama tume tuliandaa mkakati wa muda mfupi na wa muda wa kati. Muda mfupi kutoka siku tumezinduliwa mpaka tarehe 31 Disemba ambayo ndo tulipewa maelekezo ya kuyafanya, lakini tukawa na mkakati wa mwaka mmoja kuelekea mwezi Juni mwaka kesho, lakini pia tukisubiri kuandaa tena mkakati wetu wa taasisi ambao utakuwa wa miaka 5. Kwa hiyo tutakuwa na huo, yes, safari ndefu sasa ya kuelekea kule kwenye dira hata ya 2050.
Safari ndefu kidogo.
Sasa tulichofanya, kwa vile dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ni ngeni, lakini pia wenye taarifa wenyewe ni wale ambao sheria imewatambua kama kwa Kiingereza data subject, wale wenye taarifa, mimi na wewe, kwamba wale ndio wanaotoa taarifa ili taarifa zile zitumike kuwapa huduma.
Naam. Naam.
Kwa sababu hata taasisi zikijisajili kama hawa hawajui, bado hawatajua hata kama kuna mahali ambao faragha yao imeharibika. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha muda mfupi tulijipanga kama tume kwamba tutoe elimu ya dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi kwa wananchi.
Naam. Naam.
Lakini wakati huo huo tukitoa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari, na niseme nashukuru sana TBC imekuwa sehemu ambayo imesaidia sana katika kutoa elimu hii. Lakini tulimwandalia pia mkurugenzi mkuu mikakati ya kwenda kwenye maeneo maalum. Kwa mfano tunajua tuna taasisi ambayo yanasimamia mabenki, Tanzania Bankers Association, kuna TAMNOA, wale wamiliki wa kampuni za simu, lakini na wakuu wa taasisi ambazo zina watu wengi chini yao ambao wanafanya wanakusanya na kuchakata taarifa.
Naam.
Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wakati sisi tunatoa elimu huko sasa, alikuwa yeye anapambana kukutana na zile taasisi pamoja na timu yake kuhakikisha kwamba wakuu wa vyombo na taasisi zile zinaelewa umuhimu wa kulinda taarifa binafsi.
Naam.
Lakini jingine tukajikita katika kuhakikisha tunatoa elimu ya uelimishaji kwa maana ya kutoa mafunzo. Hata leo hii tu mkurugenzi mkuu amefunga mafunzo ya wale walinzi wa taarifa binafsi wa taasisi zote nchini, amefunga leo. Tulikuwa pale the Superdome kwa siku mbili. Kwa hiyo hiyo ilikuwa pia ni njia nyingine ya kuendeleza hii elimu. Kwa hiyo labda kwa kujibu kwa ujumla wake, kwa kweli kazi ya elimu kwa umma ilifanyika, ingawa sio vizuri sisi kujisifia, lakini kwa kweli tumepiga mchaka mchaka, na mkurugenzi wangu mkuu kwa kweli nilimpeleka kwenye maeneo ambayo mengine nafikiri yalikuwa magumu.
Naam.
Amefundisha kwenye mavyuo, ametoa mihadhara, amefanya nini, pamoja na mkurugenzi hapa. Tumeenda kwenye mawizara ambayo tunajua yana taasisi nyingi chini yake. Kwa hiyo kwa kweli tumejitahidi kufanya lile agizo na matokeo tumeweza kuyaona kwa wale ambao wameweza kujisajili, na kila tunapopata maswali au wananchi wanapotuuliza au malalamiko yanapokuja kwenye tume, tunajua kwamba ile elimu imefika, watu wameanza kutambua sasa.
Imefika.
Ndio.
Nakushukuru sana kwa usuli huo. Najua mwanzo ilipoanza tu watu wakasema ehe, sasa imeanzishwa tume ya kamata kamata na mambo yetu hayatakuwa salama, lakini kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba cha kwanza ni elimu, ni jambo geni, na kwa kifupi tu mmelifanya, kwa sababu mara ya kwanza na mifano mlikuwa mnaitoa, mtu anaelewa sasa kwamba kumbe hata ninapokuwa na Bwana Mungi nikapiga selfie pale, ninapaswa kuomba ridhaa yake katika kuiposti ama kuirusha kwenye mitandao mbalimbali.
Ndio. Ndio, ndio. Kweli kabisa.
Sasa wengi walikuwa hawajui kwamba baadaye inaweza kuwa sheria sasa ikianza kuchora mstari itakuwa ni mtaji wa pesa kwa watu.
Safi kabisa.
Tusiende huko. Mtazamaji, kabla hatujaendelea tutapata maelekezo ama maelekezo mahususi yaliyotolewa kwa tume hii ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa, na haya yatatupa tathmini hapa kujua kwamba yametekelezwa ama la, na yako kwenye kiwango gani. Na mengi ilikuwa yanatajataja Disemba, na Disemba ndio hii sasa. Tutakula Christmas ama hatuli? Tutayatathmini hapa. Haya, basi naambiwa tuko tayari na mwelekezi wangu, basi tupate hotuba hiyo ya Rais akitoa maelekezo kwa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, taasisi zote za umma na binafsi zinapaswa kusajiliwa. Zinasajiliwa na kutekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kabla au ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Taasisi nyingi kama sio zote ziwe tayari zimesajiliwa. Lakini la pili, taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa binafsi zihakikishe zinazingatia matakwa ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na naitaka tume kutoa elimu kusisitiza wajibu wa taasisi hizo. Tatu, maafisa wa tume, data protection officers na tume, mna kazi kubwa ya kufanya. Nataka muifanye kwa weledi na ubora zaidi. Ninyi ni wadhibiti, lakini zaidi ninyi ni wawezeshaji. Nendeni mkafanye uwezeshaji ili watoa huduma mbalimbali waridhike na utunzaji wa haki binafsi nchini. Lakini hapa hapa niseme, mkurugenzi mkuu wa tume hii ni polisi, lakini mwenyekiti wa bodi ni polisi pia.
Kwa hiyo tunategemea kuona utendaji wa haki, kesi, uendeshaji wake na mambo mengine yote yanakwenda vile mafunzo yenu ya kipolisi polisi yalivyo. Lakini mwisho, baada ya kuwa na mfumo wa kisera na kisheria wa kulinda taarifa binafsi, sasa naitaka Ofisi ya Waziri Mkuu isimamie na kuhakikisha mifumo ya TEHAMA yote nchini inasomana. Kama ninavyosema kila mara, mifumo yetu ya TEHAMA isomane, sio yule anaelekea kushoto, yule anakulia, yule yuko magharibi, mashariki. Hakuna kusomana, hakuna mawasiliano ndani ya serikali. Sasa natoa tena agizo jingine, ifikapo Disemba mwaka huu mifumo yote ya serikali iwe inasomana.
Naam, hayo yalikuwa ni maelekezo mahususi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akizindua tume hii ya ulinzi wa taarifa binafsi, na mengi yalikuwa yameelekezwa kwamba Disemba yawe ina taswira inayotakiwa. Mkurugenzi mkuu Daktari, tuanzie kwako.
Naam, naam,
Tathmini yako ya haya manne ambayo yameagizwa, karibu tuanzie kwako, najua mengine mahususi yataelekea kwa Wangwe.
kabisa kabisa. Naweza nikaeleza kwa kifupi na kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukitekeleza, lakini nitajikita zaidi katika jinsi tulivyotekeleza kistratejia, lakini tukifika katika maeneo mahususi, kwa sababu nina wakurugenzi wangu pia wataongeza details zake kwamba tumefanyaje na kwenye elimu kwa umma tumetekelezaje.
Naam. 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 Sawa sawa, karibu sana.
Kimsingi baada tu ya uzinduzi tulirudi tukajipanga vizuri na kuangalia na kutengeneza mpango mkakati jinsi ambavyo tutakuwa tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili tuweze kuhakikisha kwamba tunayafikia kama jinsi ambavyo tulikuwa tumejipanga. Na utekelezaji huu ukiangalia kuna maelekezo pia ambayo yalikuwa yanaonesha ni mtambuka.
Naam.
Kwa hiyo sisi kama tume tunakuwa na sehemu yetu ya kufanya, lakini kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini pia unaona hapo kwa kushirikiana pia na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Taasisi nyingine. Naam.
Katika jambo la kwanza ambalo alielekeza taasisi kujisajili, kitu cha kwanza kama alivyoeleza mkurugenzi wetu wa usajili na uzingatiaji, ilikuwa ni kuandaa miundombinu itakayotuwezesha kuweza kuifanya hiyo kazi ya usajili bila kusababisha mtu afike kwenye tume.
Naam. Naam.
Na kwa maana hiyo tutafanya hilo jambo kwa kidigitali. Na kwa kweli hilo limetuwezesha kwa kiwango kikubwa. Ni kama alivyotoa takwimu kwamba taasisi nyingi zimejitokeza kwa ajili ya kujisajili na zimejisajili kwa kutumia mfumo huo. Na kwa idadi kama hiyo tuliyosema kwamba ni zaidi ya 1000 tayari zilishajisajili. Lakini tulivyoanza, kwa sababu tulianza na elimu na tulikuwa elimu kwa umma pia, na kwa kufuata mafungu kulingana na mafungu ya taasisi kisekta.
Naam.
Tumeona uitikio mkubwa sana katika taasisi za kifedha zimejisajili, lakini pia na taasisi za kwenye mambo yanayohusiana na mambo ya utalii zimejisajili.
Naam.
Na hii inaweza ikatokana pia na nature ya wateja ambao wanahudumia. Ni watu ambao wanajitambua, wanajua hizo ni katika, kama alivyokuwa anasema mkurugenzi hapa, taarifa za kifedha au taarifa za faragha za watu ambao wanatakiwa kulala kwenye mahoteli, hizo ni taarifa nyeti, ni sensitive data kwa mujibu wa sheria yetu.
Naam.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wahusika wenyewe wa zile taarifa anaweza asikubali kupata huduma na mhudumiaji ambaye anahudumu akiwa hajajisajili na kuhakikisha kwamba zile taarifa atazilinda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba endapo hizo taasisi zisingejisajili, kuna uwezekano mkubwa sana unakosa wateja.
Na imekuwa ikienda kwa trend hiyo, lakini kwa sasa pia tunaona mwitikio mkubwa wa taasisi za serikali zimeendelea kuongeza speed ya kujisajili. Kwa idadi hiyo, kwa hii miezi 5 kama sio 6, ni idadi nzuri na tunaendelea, na kwa sababu hiyo inaambatana na swala zima la kutoa elimu. Ataelezea vizuri tunapotoa hii elimu kitu gani kinachotokea, lakini kimsingi kwa ujumla tunapokuwa tunatoa elimu kwa umma, maana yake tunawaeleza wahusika wenyewe kujua haki zao, na wakijua haki zao tunategemea kitakachotokea, kesi nyingi zitajitokeza, kwa sababu watu watakuwa wanajua kwamba hivi kama mimi nataka tu malazi kwenye hiki chumba, kwa nini nauliziwa mambo mengine? Kabila langu linahusiana lini na kupewa kitanda cha kulala? Kwa hiyo watu wakijielewa, maanake wale wanaokusanya na kuchakata taarifa binafsi
Naam. Naam.
ndio watapata kesi nyingi na malalamiko mengi yataletwa kwenye tume. Ndio maana tunapotoa hii elimu, lengo letu ni kuhakikisha kwamba basi tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba sisi tusiwe kikwazo, badala yake tutengeneze mazingira mazuri ya uchumi wa kidigitali ambao pia utamheshimu mwenye taarifa ambaye anatakiwa kuhudumiwa katika hizi platform nyingi nyingi ambazo zinatumika kwa sasa katika uchumi huo, ili tuweze kwenda huko tukiwa tuko na amani yetu na tukiwa tunaheshimu utu wa kila mtu. Tuna jambo lingine ambalo tumekuwa tukilitekeleza pia la elimu kwa umma, nimeshasema.
Naam.
Kuna swala la mifumo kusomana. Hili nalo sisi ni tuko kwenye senta kabisa, kwa sababu hii mifumo ikisomana maanake ni taarifa kupita kwenye mifumo tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mambo mengi hapo ya kuangalia. Jambo la kwanza ni kuangalia kwamba utambuzi umekaaje. Jambo la pili, katika hii mifumo kusomana, je, taarifa binafsi zitakuwa zinaangaliwaje na zitalindwaje?
Naam.
Je, katika utoaji wa hizi huduma, je, kwa sababu maanake ili kila mtu apate huduma ni lazima utahitajika kwamba nikutambue kwanza, ili naye kuhudumia niwe na uhakika kwamba huyu naye mhudumia ndiye.
Naam.
Na je, we kama wewe ni ndio mwenye taarifa binafsi, utajuaje taarifa zako zimetumika wapi na wapi na wapi? Na je, uliridhia au hukuridhia?
Hukuridhia.
Kuwepo kwa sheria ni jambo moja, lakini kuna swala, na kwa sababu tunapoongelea sasa hivi hii sheria ni muhimu zaidi kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali na Tanzania inapiga hatua kwenye jambo la kidigitali, lakini pia ndio mlengo wetu mkubwa kwamba Tanzania sasa inaenda kwenye uchumi wa kidigitali.
Naam.
Kwa hiyo jukumu la Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi pia tulikuwa tunaangalia sasa, tukiwa kwenye uchumi wa kidigitali tutaitekeleza vipi hii sheria ili tuhakikishe kwamba faragha za watu katika taarifa zinazopishana humo kwenye hii mifumo zinafanyikaje.
Naam.
Katika jukumu letu mojawapo ilikuwa ni kwamba tumeshiriki kwa kiwango kikubwa sana na tayari tumefikia hatua nzuri. Tulikuwa tuna sehemu kama tatu kama sio nne za kuzingatia sana. Jambo la kwanza ni swala la utambuzi. Utaona Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumzia sana swala la jamii namba.
Naam.
Jamii namba kwa kizungu wanasema ni sawa na digital identity. Na kwa kuanzia tayari kuna mambo ambayo yalishafanywa tayari. Mojawapo ni kwamba tayari tuna NIDA ambayo inatupa ile namba ya utambuzi. Lakini kwa bahati mbaya ilikuwa haitambui watu wote. Kwa hiyo tumeweza kuendelea kutekeleza hilo ili tuwe na wale wanaohusika na swala la utambuzi, mamlaka ambayo ni NIDA ifanye hilo jukumu la utambuzi. Lakini kwa sasa tunaanzia kuanzia mwaka 0 mpaka mtu anapofariki na anakuwa na utambulisho mmoja ambao hiyo ndio tunaita jamii namba. Hilo jambo limefanyika na tunaendelea kuliboresha. Sasa kutoka hapo sasa inaingia kwenye swala la mifumo kusomana.
Kusomana.
Mifumo kusomana nayo pia inaendelea mpaka sasa ni zaidi ya taasisi 150 na mifumo zaidi ya 300
Naam.
iko tayari imekamilika. Jambo hili lilikuwa ni kwamba kuna Kuna jinsi ambavyo tuna shift kutoka kwamba mwanzo tulikuwa na, kwa mfano kama tukiongelea serikali mtandao, tulikuwa na kitu ambacho tulikuwa tunakiita Gov ESB au Enterprise Service Bus. Ni teknolojia ambayo ilikuwa inatumika. Sasa kwa sasa tunachokiangalia ni kwamba tumeenda kwenye platform ambayo ni ya kisasa na ambayo itawezesha kusomana kwa hizi taarifa vizuri, na wakati huo ikiwa inazingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa sababu wakati tunafanya ile ya mwanzo, Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi haikuwepo bado, na vile vile hata ile tume ya TEHAMA nayo haikuwepo. Kwa hiyo maana yake ni lazima tukae kwa pamoja sasa ili tuweze kutengeneza platform ambayo inaweza ikatusaidia wote tukafanya hivyo na sheria ikafanya kazi kwa kuzingatia teknolojia. Kwa hiyo katika jambo hilo tulichokifanya ni kwamba huo mfumo wa kufanya mifumo yote isomane umefanyika, imekamilika, na sasa hivi kinachofanyika sasa, hii mifumo ambayo ilikuwepo kisekta inaingia kwenye ule mfumo ili iweze kusomana.
Naam.
Hapa tunaweza tukaongelea mifumo yote ya kiafya, maana mifumo ya afya ilikuwa inasomana.
Naam.
Unapima CT scan Bugando, alafu unakuja kupewa matibabu Muhimbili, lakini huji kupima tena CT scan Muhimbili, maana hiyo mifumo inasomana.
Muhimbili. Muhimbili.
Na kwa maana hiyo unaweza ukaona huko majibu yako yanaenda maabara, yanaweza kaja akaangaliwa hapa pia vile vile.
Naam.
Hivyo hivyo imefanyika kwenye TAMISEMI, hivyo hivyo inafanyika kwenye kilimo, hivyo hivyo inafanyika kwenye BOT na taasisi za kifedha. Kwa hiyo hizo zimeingia kwa kuangalia huu utaratibu mpya ambao unaendelea. Lakini vile vile kuna huduma zinazotolewa kwa kutokana na utambulisho. Kwa hiyo kama tunavyosema, kwa sasa tunatumia ile NIDA ndio utambulisho.
Naam.
Sasa kati ya NIDA na hii mifumo kusomana, ndio tumetengeneza sasa mfumo ambao unaendelea kukamilishwa, ni mfumo ambao tunaita ni mfumo wa Consent Management System.
Naam.
Huu mfumo wa Consent Management System manake katika zoezi hili zima ni kwamba taarifa ikiwa inatoka NIDA na imekuwa requested na mfumo ambao unataka mtu apate huduma ila inahitaji utambuzi, lazima itapita kwenye ule mfumo, na ikipita kwenye ule mfumo itaonyesha kwamba taarifa ya mtu mwenye utambulisho huu ilitoka kwenda mahali fulani.
Naam.
Lakini kama kuna huduma ambazo hiyo mifumo inayosomana haitahitaji tena kurudi kwa ajili ya kumtambua huyo mtu kwa sababu ameshatambuliwa.
Naam.
Kwa mfano tuchukulie sasa hapa mfano rahisi tuseme chuo kikuu kinataka kumchukua mwanafunzi kumsajili. Kwa hiyo wanataka kupata utambuzi wake. Akishapata utambuzi wake, kinachofuata anataka kuona matokeo yake ya kutoka NECTA.
Naam.
Hata rudi tena kwenye NIDA, ataenda na ule utambulisho ule ule kwenda NECTA.
NECTA.
Akitoka NECTA inaenda TCU. Hata rudi tena NIDA, ile utambulisho ule ule alio nao utaenda TCU.
TCU.
Hivyo hivyo kadhalika mpaka anapopata shule. Sasa kinachotokea hapa na tunapoongelea, atakapokuja kuongelea mkurugenzi wetu wa usajili na uzingatiaji, maana yake ni nini? Hii mifumo ili isomane, maana yake ni kwamba mifumo yote hiyo ni lazima iwe imesajiliwa PDPC. Na kwa nini tunasajili PDPC? Inasajiliwa PDPC ili taarifa hizi zinapoenda kwenye hizo taasisi zote, mwenye taarifa ana uwezo wa kuona kwamba taarifa zangu zilienda TCU, zilienda NECTA, na kwa maana hiyo sasa ndio dhana ya kwamba aliridhia au hakuridhia inakuwa na maana.
Mahali fulani. Itakapokuwa.
Kwa hiyo kwenye jambo hili tulikuwa na mambo na kazi kubwa sana tulioifanya. Kwanza tuliunda kikosi kazi, na sisi kama PDPC tukapewa jukumu hilo kwa sababu sisi ndio tutakaoshughulika na mambo ya utambuzi.
Naam.
Na tulikaa kwenye hizi taasisi kwanza kwa kuanzia zile taasisi za utambuzi kwa maana ya NIDA, RITA, Immigration, ZICTIA kwa kule Zanzibar, wote tukajaribu kuangalia hilo ili kuweza kutengeneza huu utambulisho, tuwe na single digital identity ambayo ndio dhana kubwa katika ulinzi wa taarifa binafsi, ili tuwe na utambuzi wa jambo moja kwa wakati mmoja.
Naam. Ulinzi wa taarifa.
Baada ya hapo Tulikuja tukaangalia sasa katika mifumo yetu ilivyo. Sasa hivi tunaweza tukaangalia mifumo katika sehemu mbili au tatu. Kuna mifumo ambayo inasimamiwa na serikali mtandao, mifumo ya serikali itabakia kuendelea kusimamiwa na serikali mtandao na usalama wake ukazingatiwa.
Na serikali mtandao. Naam.
Kuna mifumo binafsi, kwa sababu tunapoongelea uchumi wa kidigitali manake tunaangalia sasa ni kwa jinsi gani mifumo binafsi na mifumo ya serikali inavyobadilishana taarifa, nayo itaendelea kusimamiwa na kushughulikiwa pia na Tume ya TEHAMA. Lakini tuna mifumo ya kifedha, mifumo ya taasisi za kifedha inasimamiwa na BOT. Kwa hiyo na wao pia wako hapo on board. Lakini katika mifumo hiyo ikiwa inabadilishana taarifa, inapokuja jambo la utambuzi watarudi NIDA. Sasa katika mazingira yale ilibidi tukae kwa pamoja ili tuweze kuona ni jinsi gani tutaendelea kujenga mfumo, kwanza tukiwa tunazingatia mambo makuu mawili kimsingi.
Naam.
Jambo la kwanza ni usalama wa ile mifumo. Je, huu usalama itakuwepo toka mwanzo? Yani tunasemaga ni security by design and security by default. Lakini ya pili tunaangalia swala zima la privacy, faragha.
Faragha.
Je, katika utengenezaji wa hiyo mifumo imezingatia kutoka mwanzo inapotengenezwa kuhakikisha kwamba faragha imeangaliwa, kwamba kutakuwa kuna faragha ambayo hii tunaiongelea kwa Kiingereza tunasema ni privacy by design and privacy by default.
Naam.
Hayo yalikuwa ni mambo ya msingi ambayo tulikuwa tunaangalia katika mlengo wa kistratejia, na kwa sababu tulikuwa na technical team, kamati ya ufundi ambayo tulikuwa tunaangalia hapo, basi tukawa tunachambua sehemu zote na tumefanya vikao vingi kwa pamoja kwa ile nani, kwenye hii task force, na vile vile tulikuwa tunawasilisha ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuweza kuona kwamba tunaenda vizuri, na kweli tumeenda vizuri. Sasa tukiongelea kwenye swala la usalama, labda nikiongelea tu katika hali rahisi kabisa, ni kitu gani tunachokiangalia?
Naam.
Mwanzo unaweza ukasema kwamba kama hapa tuko watu tuko wanne, tuna mlango mmoja kutokea. Kwa hiyo tukibanwa kwenye mlango mmoja kutokea, usalama wetu unaonyesha kwamba utakuwa hatarini zaidi.
Naam.
Lakini kama kila mmoja ana sehemu yake ya kutokea, maana usalama ni mkubwa zaidi pale tishio linapotokea.
Naam.
Kwa hiyo katika concept ya design iko kama hivyo, na hii ndio tunayoita jamii exchange. Kwa hiyo jamii exchange ni kwamba taarifa tunazokuwa tunabadilishana, tutabadilishana kati ya watu wawili ambao tunataka tubadilishane, wengine hawatahusika. Lakini kitu kikubwa zaidi pia tunafanya kitu tunakiita ni data minimization. Maana yake tuna minimize movement. Kitu kinachotokea hapa ni kwamba tuchukulie taasisi ya afya.
Naam.
Taasisi ya afya inataka kukuhudumia wewe. Kitu cha kwanza, ili ikuhudumia itahitaji kupata utambulisho wako, na hiyo inatoka NIDA. Akishachukua kutoka NIDA, kinachofuata yeye atachukua tu utambulisho peke yake, hatachukua mambo mengine, kwa sababu anachokitaka kwa ajili ya kukuhudumia ni utambulisho. Kwa hiyo hatapata taarifa nyingine zilizoko NIDA ambazo hazihusiani na swala la kukutambulisha wewe kwa ile huduma ambayo inatakiwa kutolewa pale. Ikishaenda pale, kitu kinachotokea sasa, huduma zako utakazokuwa unahudumiwa pale ndizo zitakazokuwa zinaongezewa kutoka kwenye utambulisho wako, na zitakavyokuwa zinaongezewa pale, maana yake ni kwamba zitabakia pale na hazitaenda sehemu nyingine. Na ndio maana ile taasisi inatakiwa kujisajili kwenye Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kwamba itazilinda na itazitumia kwa ajili ya kukuhudumia wewe.
Naam. Wewe.
Vivyo hivyo itakavyotokea kwenye taasisi za kifedha, vivyo vivyo itakavyotokea kwenye taasisi kwa mfano hizi za ulinzi na usalama. Kwa hiyo maana yake taarifa za ulinzi na usalama zitabakia kwenye taasisi husika.
Taasisi husika.
Taarifa zinazohusiana na za kifedha zitabakia kwenye kifedha.
Fedha.
Hatutegemei kuona taarifa za afya ziko kwenye taasisi za kifedha.
Za kifedha.
Na kwa kufanya vile, maana yake ni kwamba hakutakuwa na sababu kubwa ya kuhakikisha hizi taarifa zinaenda sehemu nyingine.
Na katika mfumo huo maana yake tunapunguza hizi taarifa ku move kutoka sehemu moja hadi nyingine, na usalama wake unakuwa mkubwa, na dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi inatekelezeka.
Inatekelezeka.
Na kwa kufanya vile, hata taarifa ikivuja inakuwa ni rahisi sana hata mwenye taarifa kujua. Sasa kwa sababu ya hii tutakako tumeijenga ambayo tuna mfumo wa uridhiaji ambao tunaita ni Consent Management System. Hiyo itakuwa inaonyesha toka data inapotoka ya utambulisho na inapoenda kwenda kwenye data sharing.
Naam.
Lakini ukitoka pale sasa kuna swala la huduma na jinsi gani mtu mwenye taarifa atatakiwa kujua.
Naam.
Tunakuja na mfumo ambao utakuwa unaitwa Jamii Portal. Kwenye Jamii Portal ina maana kila mtu sasa ana uwezo wa kuweza kujua taarifa zangu zilitumika wapi. Atajuaje? Kwa kutumia namba yake ya NIDA na password yake ataweza kuona kwamba naona taarifa zangu zilienda kwenye hospitali A, ikaenda hospitali B na ikaenda labda benki na hivyo. Sasa yeye ataangalia, je, katika mlolongo mzima huo wa hizo metadata na taarifa zake zilikoenda, je, aliridhia au hakuridhia? Na kama hakuridhia, maanake anakuja kuripoti Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Hapo ndo
Na kwa sababu tutakuwa na mfumo huo, basi sisi unaweza kutuonyesha movement ya hizo data, jinsi ambavyo zilifanyika, zilivyokuwa exchanged.
Naam.
Na
Kwa hata swala la ushahidi alitokuwa na
sio shida hiyo, itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa kiko wazi.
wazi kabisa.
Hicho ndio tunachokifanya katika upande wa teknolojia na kuhakikisha mifumo hii inasomana na kwa kushirikiana na wenzetu. Kwa hiyo hii ni teamwork na tunajaribu kuhakikisha kwamba tunafanya thinking ya holistic. Na katika mazingira hayo sisi kama Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, kwa sababu tunataka tuone katika ile ecosystem mambo haya yanafanyika, na tunakuwa na mfumo wa kidigitali ambao utatuwezesha kuisimamia sheria hii. Unaweza ukaona kwamba sheria inaweza kasema hivyo, lakini kama hatuna hilo, maana yake na kama hatujapanga vizuri jambo hili, bado itakuwa ni ndoto za alinacha.
Hapo usimamizi.
Huwezi kujua kama taarifa zako zilitumika wapi, na wewe kama mtu mwenye taarifa inakuwaje. Na huko ndiko tunakoendelea kuelekea, na tayari tu utekelezaji wake umeshafikia hatua kubwa, na kwa sababu mazingira mengine tayari yalishakuwepo, kwa hiyo tunafanya tu ile leverage na kuhakikisha kwamba haya mambo yanatokea. Yeah.
Asante, nimekupa muda mrefu kuzungumza kwa sababu maagizo yalitolewa hadharani.
Kabisa.
Na mwanzo nilitania hapa nikasema tutakula Christmas ama la. Kwa hiyo inaweza kuonekana. Na inanipa tathmini pana ya kujaribu kuangalia. Ni mara kadhaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazungumza digitali, TEHAMA, ni wakati wa sasa wa mageuzi. Alifanya ziara Ufaransa na Ubelgiji, alivyorudi akatembelea sehemu ambapo vijana wanafanya mambo yao katika TEHAMA na wanaandaliwa kufanya mageuzi. Alivyorudi akasema ipo haja na sisi kupiga safari kubwa, na nafikiri aliahidi kwamba Tanzania kitajengwa chuo kikuu kikubwa cha TEHAMA ili kugeuza.
Kabisa.
Ziko sehemu nyingi tunaweza kutoa mifano tu, lakini hivi karibuni akifanya uapisho kwa wateule kadhaa katika ikulu ndogo Zanzibar, alielekeza kwamba sasa ni wakati wa mageuzi ya TEHAMA na uchumi wa kidigitali.
Kabisa.
Wangwe, nirudi kwako. Bahati nzuri tu, licha ya kwamba wewe ni usajili na uzingatiaji, lakini TEHAMA ndio eneo lako la nyumbani.
Ndio. Sahihi.
Hebu tuambie haya. Wengi wanaweza kuzungumza tu kwamba hii tume, lakini dunia inakimbia huko. Chochote tunachokifanya sasa ili shule unaelekea ni kila kitu ni TEHAMA, pesa ni TEHAMA, biashara sasa ni TEHAMA.
Ndio.
Mtu yuko nyumbani kwake ananunua bidhaa China na zinafika.
Ndio.
Kila kitu sasa kimegeuka kwenye TEHAMA.
Ndio.
Uhakika wa taarifa binafsi ni jambo ambalo sasa huko kimataifa linampa mtu uhakika kwamba sasa tunapaswa tushirikiane na Tanzania kwa sababu ya PDPC. Hebu tuambie haya mnayoyafanya na kwa namna gani yataleta mageuzi makubwa yanayokusudiwa, ukiunganisha umuhimu wa tume hii na kile ambacho Tanzania inakifanya, na ukionyesha kwamba watu waelewe kwamba kwa nini rais mara kwa mara anazungumza ni TEHAMA, ni TEHAMA, ni TEHAMA na umuhimu wa haya, kwa sababu tumeagana kwenda kimataifa sasa. Karibu.
Yes, sasa asante sana. Nashukuru umelitambua hilo na nadhani hii ni sehemu tu ambayo inaonyesha maendeleo maana yake ni nini.
Kwa hiyo dunia ya sasa ni dunia ambayo kwa sehemu kubwa mambo mengi kama sio yote yanatekelezeka kwa kutumia TEHAMA. Mathalan ni kupata huduma. Ukitaka upate labda huduma ya kiafya, kuna bima ya afya, utapeleka tu bima yako, wale kwenye mifumo wanakuscan, wanaona umeshapata matibabu mara mwisho lini. Lakini ukihitaji mawasiliano ni TEHAMA.
Naam.
Ukihitaji huduma za kifedha ni TEHAMA. Ukihitaji huduma za usafiri, kuna hizi, hauhitaji kuwa na gari, unaita tu Bolt, Uber ama nisafirishe. Kwa hiyo utaona katika asubuhi siku inaanza mpaka inafika jioni unaenda kupumzika, asilimia kubwa sana ya mambo utakayo interact nayo yatahusisha TEHAMA.
Tehama.
Na mambo mengi sana ameyaelezea vizuri sana mkurugenzi mkuu hapa, ambayo yanaonesha ni kwa nini sasa tume zoom in katika yule mtu ambaye anahudumiwa, yule ambaye ni muhusika wa taarifa kama alivyosema kakaangu Mungi hapa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yule mtu ndo mimi na ni wewe na ndo mwananchi.
Naam.
Kwa hiyo ili aweze kuhudumiwa lazima kwanza tumtambue huyu ni nani tunamhudumia. Anatambulika kwa hii jamii namba.
Jamii namba.
Wakati wa nyuma ilikuwa tunashindwa kusema NIDA kwa sababu NIDA ilikuwa kuna baadhi ya kategori ya watu ambao wako chini ya miaka 18 ilikuwa haiwachukui kutokana na ile sheria.
Naam.
Lakini sasa baada ya maelekezo kutoka kwamba itumike namba moja, inamaanisha tangia mtoto anazaliwa anapata hiyo namba.
Naam.
Inamaanisha kwamba atakapofika umri wa miaka 18 kama ilivyo kwa mfano sheria hii bila kama haijabadilishwa, inamaanisha ikifika miaka 18 ni kama ilikuwa ile namba inakuwa kama vile iko na grey, alafu ikifika miaka 18 inakuwa black, lakini ni namba ile ile.
Naam.
Kwa hiyo hii sasa inamwezesha yeye kupata huduma.
Naam.
Kwa hiyo taarifa binafsi tunasema tunavyozilinda kimsingi ni taarifa za yule mtu mwenye ile namba.
Ile namba.
Yeah. Kwa hiyo hichi ambacho alikuwa anakieleza mkurugenzi mkuu ni kwamba hii mifumo yote tutaifanya iweze kuzungumza. Na lengo la Mheshimiwa Rais kuelekeza kwamba mifumo isomane ni kurahisisha huduma. Ili amini usiende kwenye sehemu ya kupewa huduma ya kiafya ukaanza kuulizwa tena wewe umetoka wapi, ulisoma wapi.
Naam.
Ukitoka hapo unaenda labda unataka huduma ya malazi, unaanza tena kuulizwa maswali mlolongo mrefu, wakati wewe ni the same mtu yule yule tu.
Namba moja. Naam.
Kwa hiyo hiki kinamba hichi kikivutwa tu, basi zile taarifa zote zinazohitajika yes zinakuwepo.
Tena kutambulisha wewe na kulingana na nini kinahitajika kwenye huduma kwenye eneo husika.
Exactly. Kwa hiyo hiyo inaondoa adha kwa yule mwananchi, ili mwananchi aweze kuhudumiwa kirahisi, lakini pia rekodi zake ziwepo.
Hii na nimekukatisha kidogo.
Ndio.
Kuna mtu alikuwa kwenye mahali fulani, video inatembea na kadi nyingi kwenye wallet ya kwenye pochi yake. Ana kadi ya taasisi na huduma muhimu ziko kama 8 10.
Sahihi.
Bila shaka tunaondoka huko.
Tunaondoka huko. Inamaanisha kwamba hii ukishakuwa na hii namba moja hii, inamaanisha hiyo namba moja itabeba leseni yako ya udereva, hiyo hiyo itabeba identity yako, hiyo hiyo itabeba kadi yako ya kupiga kura, na hiyo hiyo pia inaweza ikabeba hata huduma zako za fedha.
Naam.
Ndio hiyo aligusia mkurugenzi mkuu, Jamii Poto. Hiyo Jamii Poto inakuwa ina Jamii Pay, lakini pia inakuwa na eKYC kwamba wanaweza wakaverify kwamba kweli ni wewe. Na hii sasa inaunganika pia na postcode ambapo tutajua uko wapi. Kwa hiyo unaweza ukapiga tu simu au ukaigiza kitu kwenye mtandao, basi wanakuletea mpaka nyumbani.
Naam.
Hawana haja ya kuanza kusema labda piga simu kuna mbuyu hapo pale, mbuyu ukikatwa basi mtu hawezi kufika. Kwa hiyo ile anwani unaweza akafika mpaka kwako. Na zote hizi zinakuwepo ndani ya hii mazingira ya kidijitali. Kwa hiyo katika mazingira hayo utaona kwamba kitu cha muhimu zaidi sasa, ili mtu pia aweze kutumia ile huduma kwa uhuru zaidi na kwa utashi, lazima umhakikishie usalama, lakini pia lazima umtengenezee uaminifu.
Naam. Taarifa zake ziko salama.
Kuna kitu kinaitwa trust, kwamba faragha yangu mimi itakuwa salama, hata kama taarifa zangu zinatumika huko, nina guarantee kwamba nitakuwa najua zimeenda wapi na zimefanywa nini.
Na hiyo sasa ndio kazi sasa ya tume, ambapo kuna kitu kinaitwa Consent Management System au mfumo wa usimamizi wa idhini. Kaka Amini, huo mfumo ina maana kwamba ni kama Estonia sasa hivi tayari wameshafika huko, lakini sisi ndio tunapoelekea huko, na wao wametuinspire kutengeneza huo mfumo.
Naam.
Tuko katika percentage kubwa ambapo soon tutaweza
Mambo yatakuwa yatafikia.
yatafikia huko, ambapo kwa mfano benki na kweli kuomba taarifa zako, wewe unapata notification. So kama wewe hauko aware kwamba kwa nini benki inaomba taarifa zangu, unaweza ukauliza au unaweza ukashtaki kama ulikuwa hutaki. Lakini sio benki tu nimesema mfano, lakini kokote kule ambapo taarifa yako inakuwa queried ama inavutwa kwa ajili ya kutaka kufanya jambo fulani, wewe unapata taarifa.
Kwa unapata taarifa kwamba taasisi fulani imetumia taarifa zako.
Yes, imetumia taarifa zangu, aidha imezibadilisha au imeziita au imefanyaje. Kwa hiyo sasa ile inakupa wewe nguvu sasa, inakupa wewe ile wanasema inakupa control ya your personal data. Na hiyo feature ni feature ambayo inasimamiwa na PDPC. Ndio maana sasa kwa sasa hivi ilivyo katika huu mfumo wa Jamii Exchange ambayo utambuzi wote unafanywa na NIDA.
Naam.
Sasa NIDA anamwambia yeyote ambaye anataka kuunganisha mifumo yake na mifumo yangu lazima apate cheti cha PDPC. Kwanza agarantia na atalinda faragha za watu. Akishapata cheti cha PDPC ndio yeye anamuunganisha. Na maana sasa sisi tunamsimamia, na hiyo feature ya Consent Management System ina apply katika matumizi ya taarifa za huyo mtu. Ya, kwa hiyo sasa hiyo ni kwa nchi, lakini kama alivyosema umesema kimataifa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa sasa federation. Sasa tunaunganisha taarifa zetu na
Labda Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC Afrika.
Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC, Afrika yote, lakini pia mpaka nje ya bara letu kwenda Ulaya na Marekani na dunia nzima.
Haya ni habari pana nene ikionyesha mageuzi makubwa ambayo Tanzania inayakusudia, lakini katikati ya mageuzi ya sayansi na teknolojia na hususan TEHAMA, wengi walikuwa wanajiuliza taarifa zao itakuwaje kuwaje, lakini tume hii inaonyesha kwamba taarifa zitakuwa salama, na endapo mifumo hii itakamilika kama inavyozungumzwa hapa, itatoa hakika kwamba utakuwa salama ukiwa kwenye shughuli zako. Utaambiwa taasisi fulani imetumia taarifa zako, na wewe sasa unaingia unajua kwamba ni na ridhaa nazo ama la, na hapo hapo unawasiliana moja kwa moja, na kwa sababu mambo yenyewe yatakuwa ni ya kitehama tehama, hayahitaji kunyanyuka, pale pale ulipo utapata taarifa na mambo mengine yataendelea. Tutarudi kwako tuangalie mfumo huu na matokeo ya uwekezaji. Jana nilikuwa namuona mkurugenzi wa TIC Gilead Teri akieleza takwimu zilivyopiga hatua kwa wawekezaji wa nje na nje, lakini kwa namna gani italeta ule uaminifu na watu kuamini kwamba nchi iko salama, tunaweza tukaenda huko. Tutarudi kwako. Mungi, ni mambo mazito yanayoonyesha sasa Tanzania, wapwani wanasema imeagana na nyonga katika mambo haya.
Sahihi kabisa.
Mna uzito gani ama mna ni zito kwa namna gani mtalibeba kwenda kuambia Watanzania kwamba mambo yamebadilika, hahitaji tena kubeba kadi 10, 20 mfukoni?
Ni kweli, ni kweli.
Karibu sana.
Mi mwenyewe nilikuwa nazo hizo kadi, nilikuwa na pochi ambayo mpaka nikaanza kukuta ninasoma vitu vya kuniambia pochi ikikaa hapa inaleta madhara. Sasa jambo hili ambalo wamezungumza wenzangu hapa ni la msingi, lakini ili kutokee watu kufanya kile kitu kinaitwa uptake, yani kukubali yale mabadiliko, kubadilika na kufanya kile ambacho wanapaswa kufanya, ni lazima wapate taarifa.
Naam. Naam.
Na taarifa hizi kwa nature ya masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi sio kwamba ni jambo unalifanya tu labda kwa kutoa taarifa, kutoa habari, hapana.
Naam.
Lazima utumie sayansi ya mawasiliano.
Naam.
Na hii sayansi ya mawasiliano ni pale ambapo unafanya mawasiliano ya kimkakati. Kwanza kwa mfano kwa sisi bodi yetu ilitupa maelekezo kwamba msiende tu kutoa elimu kwa umma, kuhabarisha watu, kwenda kwenye vipindi, sijui kwenda wapi. Kwanza hebu andaeni ramani ya kimkakati ya mawasiliano, mapping, kwamba katika mawasiliano makundi yapi, kwa nini, njia ya kuwasiliana nao, na utajuaje kwamba kuna matokeo kwa ule mkakati wa mawasiliano. Sasa jambo hili lilikuwa gumu kidogo. Kuna vitu ambavyo unaweza kufanya kwa kuhabarisha watu, lakini jambo hili lilitakiwa watu walielewe, wafanye maamuzi Ya kujua kwamba sasa wanayo haki na faragha yao, kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais kwamba faragha ndio utu wa mtu.
Naam.
Kwa hiyo ilibidi lazima tutumie hii sayansi.
Naam.
Sasa hii sayansi ilitupelekea mahali ambapo tunaweza tukapima kwamba je, matokeo yetu yako sawa?
Naam.
Na hii ni kama vile unavyochanganya kemikali, kama nasema ile litmus paper unafanya sijui na nini inatokea rangi fulani. Na sisi tulivyoanza mawasiliano yetu baada ya kufanya ile mapping ya awali kwa mpango mkakati mfupi, tukaweza kujua kwamba watu kama watakuwa wametuelewa, tutaanza kuona vitu hata kwenye mitandao.
Naam.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya uchokozi hata kwenye mtandao. Sijui kama hapa nitakuwa natoa siri, mkurugenzi mkuu utanisamehe, lakini tulikuwa tunapeleka vitu kwenye mtandao tuone wana react vipi na wana react kwa njia zipi na wameelewaje.
Naam.
Kwa hiyo kama mliona wakati ule watu wakaanza kusema tumeenda Muhimbili, samahani nimetaja, lakini ilitokea kwa uhalisia wake.
Wameelewaje?
Bahati mbaya nimetamka, lakini kweli kuna watu walikuta CCTV ziko mpaka maeneo ya faragha wakalalamika kwa sababu walituelewa na wakatusikia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ilikuwa ile ni moja tupiga tiki kwamba aha, watu washajua CCTV inaingilia faragha.
Ujumbe umefika.
Lakini je, tutajuaje kwenye mitandao huku watu wanaweka vitu vyao na nini na nini? Kwa hiyo na kule tukawa tunaangalia reaction ili tupate namna ya kuweza kuwaelimisha wale watu.
Naam.
Kwa hiyo tukaanza kuona watu wanashindwa kutofautisha kati ya siri binafsi na taarifa binafsi.
Na taarifa binafsi.
Yaani watu wanajua zile siri binafsi za masuala yao binafsi ndio labda sisi tunashughulika nayo. Mtu ana wake wangapi, ana watoto wangapi, ameficha wangapi, wangapi wanajulikana na familia, wengine hawajulikani.
Ama akiondoka anajifichaga wapi?
Tukasema hapana, hayo sio taarifa binafsi.
Naam.
Hizo ni siri zenu binafsi na sisi hatuhusiki nazo. Sisi tunahusika na zile taarifa ambazo wewe unapoenda kupata huduma ni lazima uzitoe.
Naam.
Kwa hiyo watu wakajua, aha, kumbe kuna tofauti ya siri na taarifa binafsi. Kwa hiyo wakati tunatengeneza mapping, kuna maeneo ambayo tulikuwa tunajua kabisa haya yatakuwa na shida. Na kwa vile tulikuwa kwenye mitandao kule, lakini kwenye makundi ya watu maalum, nimezungumza hapa kwa mfano mkurugenzi mkuu alikwenda kuonana na wakuu wenzie kwenye mambo fulani fulani.
Naam.
Ulisikia shida kama ile ya zile mabenki, taasisi za kifedha zilikuwa zinakopesha watu na kutoa faragha za watu.
Naam. Naam.
Mkurugenzi mkuu wetu alishiriki moja kwa moja na viongozi wa taasisi zile mpaka jambo lile tukaweza kulifanikisha. Kwa hiyo lilitupa na sisi fursa ya kujua la, kumbe hata kule mitandaoni kukiwa na app fulani unaitumia, ukisema ndio umetoa na ridhaa ya taarifa zako zitumike kwa watu wengine. Kwa hiyo ili uweze kutoa elimu kwa kweli, na tulilifanya hilo, tuliongozwa vizuri na bodi yetu, lakini pia na management yetu ilijipanga, wizara yetu ya mawasiliano na teknolojia ya habari, ili kuweza kuhakikisha kwamba hii elimu isimfikie tu mtu ambaye hatafanya maamuzi, ili aweze kuelewa, afanye maamuzi, atake action ambao sasa sisi tutaona kwamba watu wanaelewa.
Naam.
Sasa hivi tuna, nafikiri mkurugenzi atanithibitishia hapa, tuna malalamiko kama 30 yamefika, Au karibu ya 40.
Karibia 40.
Mwanzo hayakuwepo, lakini tulivyotoa hii elimu, moja ya litmus paper yetu kujua tumefanya vipi, tuliona kwanza simu zilianza kuja kwamba bwana, mimi nimeenda kwa kiongozi wangu wa dini, sisi tuna utaratibu wa kwenda kutoa matatizo yetu, mimi kama nimefanya dhambi namwambia.
Naam. Watu washe. Naam.
Sasa na anaitolea mifano pale mimbarini, je, hii ni uvunjaji wa taarifa binafsi au mimi nimeenda mahali tumepima damu, tunaambia kaeni foleni hapo, kile kipimo kikubwa waliopimwa kipimo kikubwa kaeni hapa. Wale wenye majibu ambayo sio mazuri sana nitawaelekeza huko, watu wote wanatawanyika pale, kwa sababu watu washajua kumbe taarifa zangu binafsi zikitajwa pale kwamba nimepima kipimo kikubwa afu inatamkwa.
Naam.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwenye zile taasisi zenye vitu kama hivyo.
Naam.
TCU tulikwenda, ambapo tulikuwa tunaona huko mtaani matokeo ya mitihani yanafungia chapati, yanafungia.
Naam.
Kwa hiyo hivi vitu vilikuwa vinatupa sisi ile ramani yetu ya kimkakati na kutumia sayansi. Sasa ni namna gani sayansi ya mawasiliano itafanya kazi. Na niseme tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, kwani maelekezo yale yalitupa fursa ya kuweza kuangalia ni namna gani ya kutekeleza hili jambo, na bado tunaendelea. Leo kama nilivyosema tu, mkurugenzi mkuu ametoa vyeti kwa hao walinzi wa taarifa binafsi na amewapa maelekezo kwamba tarehe 31 imefika, sasa ni nini tunaenda kufanya. Kwa hiyo na hapo na sisi tutaweka sayansi ya kupima maelekezo ya mkurugenzi mkuu yamefanyiwa kazi. Tutaangalia kuanzia Januari labda mpaka Machi, tutajipima tena tuone kama wale wamefanya.
Naam.
Nashukuru sana.
Haya, tutaendelea kuyazungumza hayo. Jana hivi tulikuwa na mazungumzo mahali, umegusia sehemu nzuri. Mtu yuko kwenye nyumba ya ibada, Na siku hizi kila mtu anarekodi na kutuma, lakini kumbe wakati fulani wewe ulizungumza kwa muktadha wa ndani ya nyumba ya ibada, lakini ghafla unashangaa unatembea kwenye mitandao ya kijamii, na wakati fulani unatoa mambo ya familia, ni mambo binafsi, lakini baadaye tena yanazua taharuki. Hayo ni sehemu?
Ni sehemu kubwa sana, na sio tu kwenye hizo nyumba za ibada, na tumeona matatizo mengi ya kijamii yanaibuka kwenye maeneo ambako watu wanapewa huduma kama hizo za kiroho, lakini za kisherehe.
Naam.
Tumeona ma MC kuna kipindi fulani, bahati nzuri tuliwa engage na wakaitikia mwito wetu, tumeona vile vitu vimepungua.
Naam. Naam.
Unakuta mtu yuko kwenye sherehe hajapewa tahadhari, amepata kamzuka binti yake au ameolewa, kwa kweli anajisahau kabisa kama yuko wapi. Tulikuwa tunaona hizi zilikuwa zinasambaa, na kuna mtu ulikuwa utegemee, kwa mfano samani ni mfano tu, mkurugenzi umkute amepanda juu ya meza kwenye sherehe, bwana pale alikuwa kwenye shughuli binafsi, lakini unamkuta yuko pale na unavyomuona huku unaweza hata ukimwangalia usiamini ni yeye.
Zinasambaa. Akiingia Jumatatu kazini anakutana amepanda juu ya meza.
Kwa hiyo ile tuliokuwa tuna engage hayo makundi na tulikuwa tunaona wenyewe wanaelewa.
Naam.
Kwa hiyo siku hizi tunawaambia hata kama ni kwenye sherehe, tangaza, weka notice kwamba shughuli yetu hii itahusisha uchukuaji wa picha, hasa pale mtakapochangamka. Kama hutaki iwe hivyo, basi usiende uwanjani pale, we kaa huku, ili mtu ajue kwamba hapa faragha yangu ipo.
Kaa huko.
Kwa sababu saa nyingine hatuna muda wa kufanya hizi social life. Unapofanya unataka uwe na uhakika na faragha yako.
Naam.
Kwa hiyo haya yapo kila mahali, mashuleni, matokeo yanatoka, mtu anasimama pale anatangaza waliopata F ni hawa. Sasa unakuta yule mtu ukishamtangaza amepata F, maisha yake yanaweza kuharibika kuanzia pale mpaka milele, kwa sababu watu wote watajua ni mjinga. Kwa hiyo siku zote atakuwa anajificha, hata akisikia kengele ya kwenda barazani yeye anakimbia, kwa sababu anahisi watamtangaza kwamba amefanya jambo fulani. Kwa haya masuala ni makubwa, yanahitaji njia nyingi za mawasiliano, lakini pia kila mtu achukue nafasi yake, wazazi, viongozi wa dini na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba jambo hili kwa kweli tunalichukulia kwa uzito wake kama Mheshimiwa Rais wetu alivyokuwa amelichukulia.
Naam. Mkakati bora kabisa kwamba sheria inapoanza inakwenda kutoa elimu, wakiwa watu wanacheka, lakini wakishaielewa na hasa haya matokeo.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia unaanza kuona watu kwenye mitandao ya kijamii wanasema hii haikubaliki, sheria haitaki hivi, unaona kabisa tayari dawa imeingia.
Kabisa. Kabisa kabisa. Sawa sawa kabisa.
Wangu ilikuwa turudi kwako tuangalie katika mageuzi ya uwekezaji, uchumi mkubwa wa Tanzania.
Ndio.
Jana nilimwona kama nilivyosema mkurugenzi wa TIC akionyesha takwimu za uwekezaji kutoka nje, wengi wanakuja, sekta ya utalii.
Ndio. Yeah.
Kwa namna gani tume hii kuwepo italeta hakika ya hayo na itawafanya sasa watu waseme sasa twende Tanzania? Karibu sana.
Asante sana. Umeuliza swali zuri sana na hili swali ni mojawapo ya chimbuko la umuhimu wa kutunga hiyo sheria.
Naam.
Kwamba hii sheria kwanza inatuingiza katika jamii ya nchi za kistaarabu, na utungwaji wa hii sheria ni mojawapo ya sababu ya nchi ya Tanzania kuwa rated kama ya pili kwa ubora wa masuala ya usalama mtandao Afrika kwa mwaka 2020, lakini ilivyofika 2024 wakatoa ripoti nyingine tukaonekana tumepata asilimia 99.27. Kwa hiyo ni bado asilimia chini ya 1 kufika 100.
Tutafika 100.
Yes. Kwa hiyo yote hiyo ni kwa sababu ya sheria, lakini tukiongea katika muktadha sasa ya kiuwekezaji, mantiki yake inakujaje?
Naam. Naam.
Kuna kanuni hizi za Umoja wa Ulaya za ulinzi wa taarifa binafsi zinaitwa General Data Protection Regulations.
Naam.
Katika hizo kanuni kuna ile ibara ya tatu. Ibara ya tatu inaitwa extraterritoriality effect, kwamba sawa hizi kanuni zina cover watu walioko ndani ya jumuiya ya Umoja wa Ulaya, lakini extraterritoriality effect maana yake ni kwamba hawa watu wanao reside au wanaoishi Umoja wa Ulaya, endapo watakwenda katika nchi zilizo nje ya Umoja wa Ulaya, basi zile kanuni zita apply. Sasa katika hizo kanuni pia wanapewa katazo la kuwekeza katika nchi ambayo haina mfumo wa kisheria wa ulinzi wa taarifa binafsi, kwamba usiende ukawekeze katika nchi ambayo haita guarantee kwamba taarifa za watu binafsi zitalindwa. Kwa hiyo kwa kuwa na sheria, maana yake ni kwamba wale sasa kile kikwazo kinaondoka kile Ile ambavyo walikuwa wanazuiliwa kuja kuwekeza katika nchi yetu kwa sababu ya kutokuwa na sheria hiyo, inakuwa sasa inaondoka sasa, maana wanakuwa wanaweza kuja kuwekeza. Mazingira ya kisheria yanawa facilitate au yanawa support. Kwa hiyo hii sheria ni mojawapo ya kigezo cha mwekezaji kuamua kama awekeze au asiwekeze. Miaka kama 7 iliyopita walikuja Afrika kufanya tathmini. Sasa hivi inaitwa ni mtandao wa X, lakini ulikuwa ni Twitter. Wakawa wanaangalia tuweke wapi base yetu kwa Afrika. Sasa walivyozunguka Afrika, katika nchi ambayo walikuta yenye sheria hii au ya namna hii ambayo imekaa muda mrefu ilikuwa ni Ghana. Kwa hiyo wale watu wa Twitter wakasema tuweke base yetu Ghana kwa sababu hao at least wana sheria, wanatuhakikishia kwamba taarifa za watu zitalindwa, zitakuwa salama.
Zitakuwa salama.
Kwa hiyo kwa wakati huo sisi tulikuwa hatuna hiyo sheria, kwa hiyo ina maana hata hatukuwa candidate wa kufikiriwa kuja mtu kama huyo kuja kuweka base. Na hizo big techs zikiweka base kwako, maana yake kuna technology transfer, lakini pia kuna mzunguko mkubwa sana wa uchumi. Na pia inachochea kuzalishwa mabunifu ya namna hiyo. Lakini sababu nyingine tena hapo hapo kwamba sawa wale wanaweza kuja kuwekeza kwetu, lakini pia wewe kaka Amini unaweza ukatamani kwenda kuwekeza Ulaya.
Naam. Naam.
Sasa hivi unaweza kwenda kuwekeza Ulaya kwa sababu wewe una sheria kutoka nchini kwako. Seva inaweza ikawa hapa au ikawa kule, lakini wale watakukaribisha na watakukubali uwekeze kwa uraia wako wa Tanzania kwa sababu ya hii sheria kuwepo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba inatoa fursa kwa wawekezaji walioko nchini kwetu kuweza kuwahudumia jumuiya ya Ulaya. Sasa you can imagine soko la jumuiya ya Ulaya kwa mwekezaji ambaye anawaza kutoa service ama solution ambayo inaweza ikawahudumia wale. Kwa hiyo inafungua sasa ile milango ya kiuchumi na kuongeza mashirikiano baina ya sisi na nchi za Ulaya, lakini pia na mipaka mingine nje ya bara la Afrika.
Ni moja kati ya alama muhimu inayoonyesha dhamira ya nchi ilipoamua kujikita katika diplomasia ya uchumi. Kijikita katika diplomasia ya uchumi, maana yake ni mahusiano na mataifa mengi ya nje, taasisi za kimataifa, utakwenda utafanya biashara, lakini hakika kubwa ni kuhakikisha kwamba faragha za watu zinalindwa na nchi yenyewe imeafiki mikataba ya kimataifa na taratibu za kimataifa, ikiwemo kuhakikisha kwamba taarifa binafsi zinalindwa na kunakuwa na taasisi inayohakikisha kwamba inayasimamia hayo. Na hii ni moja kati ya mambo ambayo ilikuwa ni ahadi kubwa kwamba nchi itafunguliwa. Rais katika hotuba yake ya mwanzo kabisa ataifungua nchi, na haya ni miongoni mwa matakwa yanayoashiria kwamba Tanzania imeagana na nyonga, na hii ikitoa hakika mageuzi makubwa ambayo yanatarajiwa. Na mwanzo watu walifikiria sasa tume hii ya ulinzi wa taarifa binafsi ikianzishwa, walikuwa wanafikiria mambo madogo madogo tu. Ni mambo makubwa ambayo yanalenga mageuzi makubwa ya kwenye nchi. Mkurugenzi mkuu, turudi kwako. Elimu hii itatolewa hivi na lini sasa tutaanza kwamba sasa leteni kesi zenu na wale wenye malalamiko, itafika wakati mtafanya hivyo?
Naam. Kimsingi hiyo milango
Ama hayo yatajitokeza kulingana na elimu itakavyokolea?
tunaweza tukasema hivyo kwa sababu mtu akikiuka sheria, sheria inatekelezeka na inashika mkondo wake.
Naam. Naam.
Tunapoenda kwenye elimu, lengo letu ni kujenga uelewa wa haki za kila mmoja na taarifa zake.
Naam. Naam.
Na hapa kitu ambacho tunakizingatia, unajua mwanzo jamii walikuwa nafikiria sisi tutakuwa na mitambo, tumechukua siri za watu kama alivyokuwa anasema kaka Mungi hapo kwamba sisi tuna mitambo sasa, taarifa na siri zetu zote tumeziweka pale ndio tunazilinda.
Naam. Na mtakuwa mnatazama fulani yule yule.
Ambapo sio hivyo.
Naam.
Ndio maana tuna hayo makundi mawili, wakusanyaji na wachakataji.
Naam.
Hakuna kitu tunachoenda kukibadilisha kutoka pale. Wale waliokuwa wanakusanya na kuchakata wataendelea kukusanya, na hizo taarifa walikuwa wanazo, lakini hapakuwa na mfumo wa kisheria wa Wa kuwaelekeza au wa kuwasimamia kwamba hizo sheria walizonazo na hizo taarifa walizonazo zitumike kwa malengo ambayo walikubaliana na yule mwenye taarifa mwenyewe alipokuwa ametoa. Na kwa maana hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba, na ambacho kwa wengine ambao bado hawajapata elimu hii wakaielewa. Mtu let's say tuchukulie kwenye labda kwenye hospitali, kama mtu hana maadili anakusanya taarifa, ametupima labda hapo visukari au nini na magonjwa yetu yale, unaona eh? Baada ya hapo ana share au anabadilishana na wale wauza madawa, na kwa sababu mle kutakuwa na taarifa binafsi zitakuwepo mpaka na namba zako za simu.
Naam.
Unaanza kukutana na matangazo ya kibiashara kwamba sisi ndio tunatoa dawa nzuri za sukari, kwamba bwana, kama una tatizo hili sasa unasema wamejua juaje? Huo ni ukiukwaji wa sheria. Huo ni ukiukwaji wa sheria. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho tume tunazingatia na katika hii elimu tunayotoa, maanake wale wote wanaokusanya hizi taarifa na kuchakata wataendelea kufanya zoezi hilo au kazi hiyo endapo tu wamejisajili Tume ya Ulinzi wa Taarifa. Sasa kujisajili kunamaanisha nini? Kujisajili maanake wanaonyesha kwamba watazingatia sheria hii na hizo taarifa walizonazo watazilinda kwa mujibu wa sheria. Kwa sisi kwetu maanake ni commitment yao kwamba bwana, hizi sheria tutakazokuwa na hizi taarifa za binafsi tutakazokuwa nazo tutazilinda na tutazitumia tu kwa ajili ya sababu iliyotusababisha tukusanye taarifa hizi.
Tutazilinda.
Na wakikiuka, maanake ni kwamba sasa hayo malalamiko, huyu mhusika hizo taarifa ataleta tume. Kwa hiyo tutaendelea na taratibu. Ndio maana mkurugenzi hapa alikuwa anasema tumeshapata malalamiko kama 40 hivi, na hii inatokana na hii elimu tunayoitoa kwa hao watu wote. Lakini katika pamoja na hiyo commitment tunayoisema, maana yake sasa kama taasisi yoyote inakusanya na kuchakata taarifa kwa jinsi ilivyoelezwa na mkurugenzi hapa, lakini hajajisajili, hilo ni kosa kisheria, maanake hastahili.
Naam. Naam.
Na ndio maana katika jambo zima hili tunaloliongelea kuhusiana na mifumo kusomana, ili iweze kusomana na kuhakikisha kwamba hata kidigitali tuna uwezo wa kujua kwamba sheria hapa imevunjwa au haijavunjwa, ni lazima hizo taasisi ziwe zimejisajili kwenye Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Naam.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba haya mambo yanaenda kwa pamoja, na ndio maana basi hata hapa tunapoongea tutoe wito kwamba kwanza taasisi zote zinazokusanya na kuchakata taarifa zihakikishe zimejisajili kwenye tume, na categories hapa zimeelezwa.
Naam.
Kama wewe unachukua taarifa binafsi kwa ajili ya kumhudumia mtu, basi ujue kwamba unakusanya hizo taarifa na kwa kumhudumia kwako unachakata. Na hizi unaweza ukaangalia kwenye mahoteli, kwenye mashule, kwenye afya, kwenye fedha, wote kwa ujumla wao, na waajiri, kwa sababu kabla hujamwajiri mtu unataka upate taarifa zake ili uweze kumwajiri, na unaziweka pale. Na mwajiri anaweza kawa na taarifa nyingine sensitive na nyingine sio sensitive. Kwa sababu kwa mfano kama unasema kwamba ili nikuajiri nataka ulete na ripoti ya kutoka kwa daktari.
Naam.
Kuna kazi nyingine unatakiwa uangaliwe afya kwanza ili uonekane unaweza kufanya hiyo kazi. Kama afya yako ni mgogoro, anaweza kwambia bwana, kwa afya hii ilivyo, tukikuweka kwenye hili jambo hutatoboa.
Hautaimudu hii kazi.
Kwa hiyo ili kukusaidia zaidi ni vyema ukaachana nayo, lakini una taarifa hiyo.
Naam.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama alileta taarifa hiyo kwa ajili ya ajira, itumike kwa ajili hiyo, na ndio itakuwa defined kulingana na kwa mujibu wa sheria kwamba taarifa hizo ukae nazo kwa muda gani na kwa nini, kwa mujibu wa sheria. Hivyo ndio tunavyoweza kusema. Hiyo mambo yote kwa pamoja yanaenda. Kusajili sio hiari, ni lazima, Na ndio maana tunatoa wito kwamba taasisi zote zisajili. Hilo ni jambo la kwanza. Kama wanaendelea kukusanya na kuchakata hizi taarifa bila kujisajili, hilo ni kosa kisheria. Na kama umejisajili ukatumia hizi taarifa za huyo mtu kinyume na makubaliano yako na yule unayemhudumia, nalo pia ni kosa kisheria. Ndio maana tuko pale ili kuhakikisha kwamba hizi taasisi zote zinazofanya kazi hizo zinasimamia hiyo sheria, na sisi ndio tunakuwa ni regulatory, ni watu ambao tunahakikisha kwamba sheria hiyo imefuatwa kwa mujibu wa kama jinsi makubaliano yalivyokuwa.
Naam, basi ni vema ukafuata utaratibu na wito huo unaotoka kwa lugha ya namna hiyo, na ukifuata kwenye hotuba ya rais pale alisema kiongozi wa taasisi ni nani? Sasa unatolewa tu wito usichukue hatua. Ni jambo ambalo linaleta mageuzi na linaleta ungwana na dunia ya wastaarabu, na ikiashiria kwamba Tanzania imeamua kupeleka mambo yake kwa hakika zaidi. Na Mungi alizungumza mwanzo kwamba wewe ambao unatoa taarifa ni wa kwanza kulielewa hili na kufuata utaratibu wa utoaji taarifa, kwamba ujue kwamba taarifa zako zitakuwa salama, lakini pia ujue kwamba utashiriki kwa namna gani ili hata zikitumika kivingine unajua mambo yanaendaje. Wangu nilitaka kurudi kwako kwamba mtu akigundua kwamba taarifa zake binafsi zimetumika isivyo, anapaswa kuchukua hatua gani ya haraka ambayo itamsaidia?
Okay. Kwanza sisi tunapokea malalamiko kupitia mfumo. Kwa hiyo anapaswa aweze kuwasilisha lalamiko lake ili tuweze kumsaidia, na sisi tunamsaidia kwa sababu inawezekana asijue ni namna gani anaweza kapata haki yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndo kazi yetu sisi, na ninasimamia pia schedule ambayo inaitwa complaint handling ama ushughulikiaji wa malalamiko.
Naam.
Na kuna kanuni mahususi kabisa ambayo inaonyesha taratibu zile za ushughulikiaji wa haya malalamiko. Na haya malalamiko yote ni yale ambayo yanatoka kwa mhusika wa taarifa. Kwa hiyo pia wakati mwingine inaweza isiwe na jibu moja kwa sababu inategemea na muktadha gani ambapo mtu huyu amegundua taarifa zake zinatumika vibaya. Kwa mfano mtu mwingine amegundua kwamba labda katika kifaa chake cha labda cha mawasiliano kuna namna fulani taarifa zake zinatumika, kwa maana labda anawezekana kuna anasikilizwa ama anaona kabisa kwamba kuna namna fulani
Wanatumia lugha ambayo sijui Kiswahili chake, lakini wanasema imedukuliwa.
kwa hiyo kama amegunduliwa kama amedukuliwa, mara nyingi tunashauri apate msaada wa kitaalam ambapo amtoe yule ambaye amemdukua ili asiendelee kuwa na access na zile taarifa zake.
Naam. Naam. Taarifa binafsi.
Alafu baada ya hapo sasa atoe lalamiko lake ili aweze kusaidiwa na mamlaka na wataalam kwa mujibu wa sheria.
Mungi, karibu sana. Turudi kwako. Wito wako kwa Watanzania na yale ambayo mmepita, najua kutoa elimu, yapo maswali yaliyojitokeza mkiangalia kwenye mitandao ya kijamii, mkiangalia ile litmus paper kama imeturn into brick red au la.
Ndiyo.
Yapi ambayo unaona Watanzania wana wasiwasi na ama yanajitokeza mara kwa mara, pengine ungeyazungumza hayo?
Sawa sawa. Na nashukuru sana kaka Amin. Mambo makubwa ambayo tumeweza kuyaona, kwa sababu kwa bahati nzuri kiongozi wetu huwa anatupa fursa pia kwenda kujifunza wenzetu wanafanya nini, na tunapata, unajua sisi sio kisiwa, na wakati mwingine sisi tunaweza tukaona hodari sana. Kuna timu hapa ambazo wakati mwingine zikiwa hapa hapa nyumbani ni imara sana, lakini zinapotoka nje na kulinganisha na wengine unakuta kuna mushkeli. Kwa hiyo sikukusudia hilo. Nachomaanisha hapa ni kwamba ni vizuri kujipima na wenzetu.
Naam.
Kwa hiyo tunakwenda tunakaa na wenzetu, tunaona jinsi wanavyofanya kazi, na tumegundua kwamba kwa kweli tuko kwenye mstari ambao uko vizuri.
Naam.
Kuna wenzetu wana miaka zaidi ya 6, lakini bado kuna vitu ambavyo wanaona hata sisi tunafanya vizuri.
Naam.
Kwa mfano ile kumpa elimu yule mwenye taarifa zake binafsi akawa katika msingi wa kuelewa kwamba hata anapoenda mahali ajue kwanza taarifa zake anazilinda yeye.
Naam.
Kwamba kuna wengine wanavizia kwamba wanajua hii pia ni biashara, kwa sababu zile faini na fidia ni kubwa sana. Kwa hiyo
Ni uthubutu wa hali ya juu kwenda kwa yule mtu wa kwanza, kwa sababu unajua akielewa madirisha hayatatosha.
kabisa.
Kwa hiyo dhana ya kwamba kumpelekea nadhani ni uthubutu wa hali ya juu sana mmeanzia.
Na ni kweli wakati tunaanza elimu kwa umma, mkurugenzi wetu mkuu alitutengenezea kitu kinaitwa dashboard, kwamba yani kuna vitu unatiki, unasema nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Kwa hiyo sisi tulisema tuelimishe watu, wakishaelewa hata taasisi zingine zitakuja zenyewe kujisajili, kwa sababu watu wale wakishajua.
Naam.
Kwa mfano tunasema ili wajihi wa taasisi yako uweze kuonekana na taswira yako kwamba wewe unajali faragha za watu, ni rahisi watu kuja kwako. Kwa mfano kama kuna hoteli ambao wanajua hii imejisajili, wanakuja pale wanaona cheti, na utafika pale utakuta kuna hoteli zingine wameshaanza kutengeneza, ameweka kama iPad pale, haandiki tena ile ya kujaza kabila lako, nani mrithi wako, ile next of kin, kwa sababu unaenda kulala, amesema mkurugenzi mkuu hapa, unataka chumba lakini wanakuuliza na mrithi wako. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa upime sasa, hivi hiki kitanda nachoenda kulala ni kinahitaji mpaka wajue mrithi wangu. Kwa hiyo wewe unayetoa taarifa uweze kujua kwamba mpaka wa taarifa inayotakiwa hapa ni hii. Kwa hiyo na zile taasisi zitajua kumbe hata tunavyoandika namba za simu, kile kitabu pale, hivi mtanipigia simu kunialika, mimi nimepita tu. Kwa hiyo ni vizuri mwenye taarifa, lakini na taasisi, vyombo vya dini kwa mfano, hawa wana taarifa za watu mpaka maugomvi makubwa kabisa ambayo yanafanyika katika familia.
Naam.
Kwa hiyo mimi wito wangu kwa hawa wote, kwa kweli sheria hii itakapoanza makali yake, Mheshimiwa Rais alisema tukawe wawezeshaji zaidi, lakini kama alivyojibu mkurugenzi mkuu na mkurugenzi hapa, ile sheria kwa kweli ni kali kwa sababu ya kuweza kulinda taarifa binafsi za watu.
Naam.
Kwa hiyo kimsingi watu wote wanapaswa kutekeleza ile sheria, hususan taasisi ambazo zinatakiwa zijisajili, zile zinazochakata na kukusanya taarifa, lakini na wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe kaka Amini, unasafiri, unakwenda kwenye majengo ya watu, unajaza namba zako za simu, umetoka wapi, unaeleza unaenda wapi, naenda kumwona mkurugenzi wa mambo ya labda ya pension.
Naam.
Kwa hiyo mtu akisoma lile daftari anapata taarifa zako zote. Kwa hiyo lazima tuanze kuangalia wito, kila mtu ahifadhi taarifa zake, hata zile tunazoweka wenyewe kwa hiari yetu mitandaoni. Watu wanachukua taarifa mle, wanajitengenezea akaunti zingine, watu wanaongea na wewe, wanafikiri ni ya Amin, lakini kumbe ni jambazi sugu ambaye sasa hivi kwa vile mabadiliko ya teknolojia hawezi tena kuja na Fatuma mlangoni kwako, anakusubiri mtandaoni.
Ni mtu mwingine anajibadilisha.
Kwa hiyo watu wawe na tahadhari, ndio wito wangu.
Naam. Naam.
Nashukuru sana.
Naam, najua wale wanaokwenda nyumba za wageni, unatoka wapi Dar es Salaam, unakwenda wapi Dar es Salaam, watajifichia hapo. Mkurugenzi mkuu, dakika moja hivi ya kumalizia, na wakati unakwenda matiti hivi sasa. Karibu sana.
Asante sana. Ninachoweza kusema cha msingi sana, tumetembea nchi nyingi kuangalia sheria hii ya ulinzi wa taarifa binafsi. Katika kila nchi kuna tofautiana. Sheria hizi zimetungwa kwa kuzingatia sana aina ya watu ambao wanaangaliwa, utamaduni wao na ustaarabu wao kwao unamaanisha nini.
Naam.
Na sheria yetu inaonekana ni sheria nzuri zaidi kwa jinsi ilivyo. Na nafikiri hiyo ndiyo sababu pia Mheshimiwa Rais anajaribu kuangalia sheria hii. Lengo hasa ni ustaarabu. Hamna Mtanzania asiyependa ustaarabu, na hamna mtu ambaye angependa kuona faragha yake inakuwa sio.
Inaingiliwa.
Na sheria hiyo pia inaonyesha adhabu kali zaidi endapo mtu atavunja hilo, kwa sababu huo sio utamaduni wetu. Basi wito wangu katika utaratibu huu huu tunaoenda nao kwa sasa, sisi tutatekeleza yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha elimu tunaitoa kweli kweli, na tunaitoa hii elimu katika maeneo haya manne ya muhimu. Kwanza tutamlenga mtu mwenye data, mwenye taarifa zake mwenyewe binafsi, ajue haki zake za msingi. Jambo la pili ni wale wanaokusanya na kuchakata taarifa. Tutatoa elimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaelewa wajibu wao, wanaelewa athari zinazotokea na kwa kuto kuzingatia sheria hiyo, na wanaelewa pia kwa kufanya vile ni kutengeneza ustaarabu na kujenga heshima ya zile taasisi zao.
Naam.
Sehemu ya tatu tutakayozingatia zaidi, tutaangalia pia wakuu wa taasisi za serikali tulizo nazo, nao pia wakaona umuhimu wa kuhakikisha wamejisajili na kusimamia sheria hii ambayo ni sheria ya nchi. Na jambo lingine ambalo tumezingatia kwenye swala la elimu kwa umma ni kwamba tunahakikisha kwamba wale wadau wote tunaofanya nao kazi, alisema hapa ndugu yangu Innocent Mungi kwamba tayari tumejipanga kimkakati, tunashirikiana na vyombo ikiwepo jeshi la polisi, ikiwepo mahakama na ambao pia tunafanya nao elimu nayo kwa umma, wakiwepo BOT, wakiwepo TCRA, wote wale ambao tunahusika na hii sheria. Kwa hiyo kwa misingi hiyo tumejipanga vizuri na tuwatake tu wanaotakiwa kujisajili wajisajili na kuzingatia sheria hii, na wananchi waweze kujua haki zao za kimsingi ili kuhakikisha kwamba faragha zao zinalindwa, na faragha ndio utu. Yeah.
Faragha ndio utu. Maneno machache ya kumalizia. Tumekuwa na dakika takribani 120 hapa. Tumekuwa na sio 120, ni saa 1:30, 120 za kwenye aridhio. Tumekuwa na saa 1:30 tukitazama swala hili muhimu, ulinzi wa taarifa binafsi. Na bila shaka mazungumzo haya yamekuwa na tija kwako, na bila shaka hapo unabakia mjadala nyumbani mkijadiliana kwa namna gani mtakuwa taarifa zenu mtazilinda. Lakini wale wenye taasisi hivi sasa unampigia mtu anahusika, umeshasajili ama la. Lakini pia na wananchi wanahakikisha kwamba taarifa wakizitoa zinakuwa salama. Wale ambao ni wawekezaji wanajua sasa twende Tanzania, hasa wanaofuatilia Kiswahili nje ya mipaka, twende Tanzania kwa sababu wameamua kuchagua kuwa wastaarabu. Basi mpaka kufikia hapo hatuna la zaidi. Kumbuka leo tulikuwa tunazungumza ulinzi wa taarifa binafsi, na tulikuwa hapa na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Tulikuwa na mkurugenzi mkuu Daktari Emmanuel Lameck Mkilila, tunashukuru sana kwa kuwa nasi. Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru sana. Asante.
Tulikuwa na Steven Wangwe, yeye ni mkurugenzi wa usajili na uzingatiaji Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi PDPC. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Mara mwisho alishiriki kwenye hili lakini alikuwa upande mwingine. Mambo yanabadilika, na hata mkurugenzi mkuu tulikuwa tunatumia tu Emmanuel, lakini sasa ni daktari. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Pia tuna Innocent Mungi, yeye ni mgeni mwenyeji lakini ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Asante sana kwa kushiriki hapa.
Nashukuru sana Kamini, asante.
Mtazamaji, bila shaka umenufaika na kilichokuwa na mwanzo lazima kina mwisho, na mwisho wa kipindi hiki tutakuandalia kipindi kingine cha Mizani wakati mwingine. Nikushukuru sana kwa kushiriki hapa. Kwa niaba ya mwenyeji wa kipindi hiki Daktari Ayubu Rioba Chacha, mimi ni Amini Anthony Mgeni, nikushukuru sana, na kwa niaba ya wenzangu wa TBC waliohakikisha tunakufikia, asante kwa sasa. Tunakurudisha katika utaratibu wa vipindi vinavyoendelea. Asante.